Leo nataka kuwafundisha kitu kipya siku ya leo cha baraka sana, na huu ni mfululizo ambao nitaendelea nao kwa muda kidogo, sio wa siku nyingi sana, ni Jumapili kadhaa, labda mbili tatu, kutegemea na uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa mafundisho ya baraka mno mno mno, yatawaweka ninyi huru mbali na kila aina ya udanganyifu. Narudia, mbali na kila aina ya udanganyifu. Kokote pale mtu atakaye kusema maneno ya kukudanganya, kukuletea mafundisho potofu, huwezi kukubali, kwa sababu umefundishwa na nabii mwenye ufunuo sahihi anayepokea vitu vipya kutoka mbele za Bwana na kukuwasilishia moja kwa moja. Hii ni kusema kuwa nathibitisha neno linalosema ya kuwa Biblia iliandikwa na manabii. Kwa nitakufundisha sasa hivi, lakini kumbukeni maneno haya. Yesu aliponitokea aliniambia maneno makubwa sana. Kuna mengine niliwaambia ni siri, sitasema mpaka siku ya mwisho narudi kwake. Niliwahi kuambia namna hiyo, mmesahau? Lakini kuna moja ambalo nitawaeleza ambalo sio katika zile siri. Hili niliwahi kuambia, nalirudia tena. Yule mzungu aliyetumiwa kunipa unabii Marekani wakati nikiwa mchungaji alisema hivi: Mungu amekuita kwa ajili ya mambo magumu na sio mambo marahisi. Kwa hiyo unabii alipokuwa ananipa sielewi anaongea nini, nikawa nalia tu. Nalia sielewi anasema nini. Anasema Mungu amekuita Afrika kwa ajili ya mambo magumu. Kila jambo gumu ni la kwako. Jambo likiwa rahisi, sio la kwako. Kwa hiyo angalia, tumefanya mambo mengi ya kihistoria mpaka leo, na yote ni classic. Yote ni classic. Na wewe pia kama mwana wa nabii unayo sehemu ya kufanya mambo magumu yote na ukayashinda maishani. Kila kilicho kigumu na utashinda kwa maksi za juu. Kwa nini utashinda? Kwa sababu injini yako imetengenezwa sio V8, ni V12. Yaani ina uwezo wa ajabu. Uwezo wa ajabu. Utashinda na zaidi ya kushinda plus. Na zaidi ya kushinda plus. Jambo likiwa gumu kazini, sema ehe, safi safi. Sasa hapo ndipo pangu pa kuchukua max na kuruka kweli kweli hapo. Come on now. Lakini jambo likiwa rahisi, jua hauendi, huko pale pale. Nikwambie, ukiona unasafiri umeingia kabisa ndani ya gari likawashwa, dereva akakwambia tumekanyaga pedal tunakwenda sasa, halafu huoni miti ikipita njiani inarudi nyuma huko ulikotoka, jua hauendi, amekudanganya, uko pale pale umesimama. Lakini ukishaanza kuona miti inakimbia nyuma yako namna hii, jua unakwenda. Kwa hiyo ukikaa katika situation ukaona kila kitu kimesimama, hakuna changamoto, jua umesimama, uko pale pale, hamna maendeleo. Ukishaona jambo gumu unasema sasa hapo ndio mahali petu tena pa kupanda daraja, pa kupanda ngazi, pa kupiga hatua, pa kwenda mbele, pa kupata kuwa washindi zaidi. Iwe ni washindi kama baba, kama mtoto, kama mtoto, kama baba. Baba Ameitwa kwa ajili ya mambo magumu, na wewe pia utaengua kila jambo watu wanalosema ni gumu, kwako halitakuwa gumu. Faida kubwa sana mlionayo mahali hapa, faida kubwa mno mno mno. Turudi kwenye neno. Tafundisha neno kwa kifupi sana. Utangulizi. Leo ni utangulizi wa somo la baraka sana sana linaloitwa mafundisho potofu. Kwa kifupi, yakatae, au niseme sio kwa kifupi, niliweke vizuri, yakatae mafundisho potofu. Powerful. Yakatae mafundisho potofu. Mafundisho potofu ni kitu chochote mtu anachokufundisha kiko hivi. Kila mtu uniangalie. Najua unaandika, lakini naomba uniangalie. Unaona nilivyonyosha mkono? Kinaonekana kitu kama kiko sawa, kimenyooka hata ukikiangalia. Lakini ukikitazama vizuri kinaenda pembeni kidogo. Kwa Kiswahili cha zamani tulikuwa tunasema tenge. Sijui kama hicho Kiswahili bado kinatumika. Kipo eh? Kinaenda tenge, yani pembeni, yani kama kimenyooka hivi, lakini ukikaza jicho kukitazama kimeenda pembeni. Hayo ndio yanaitwa mafundisho potofu. Sasa hivi mafundisho potofu katika kanisa la Mungu yamejaa. Yapo kila sehemu. Na mimi kama nabii siwezi kuvumilia kuona watu wanafundishwa mafundisho potofu nikawaachilia. Nataka mfundishwe mafundisho imara ya kiroho yatakayoweza kuwafanya muwe wa Kristo imara, raia imara wa serikali ya ufalme wa Mungu, diplomats, then muweze kufika mbinguni. Mungu atawaambia yeye kwamba ninyi ndio watu ambao nilikuwa na shauku nanyi siku zote. Kwa hiyo leo nawapa utangulizi tu. Fundisha kwa kifupi iwezekanavyo. Taomba watu kadhaa wa kunisomea hapa. Yaani naanza kulifurahia kabla ya kuanza mwendo wake. Mimi binafsi limenibariki, litambariki kila mtu, na wengi watakuwa wanasikia kwa njia ya redio likirudiwa tena na tena na tena. Unajua, baada ya redio kuwa inasikika na yale mafundisho mengi mengi, watu wengi imewakatilia ujinga fulani. Nimepata taarifa sana. Wanasema, kumbe huyu bwana anafundisha mambo ya Mungu, sisi tunaambiwa eti yuko huko Kisongo porini huko anatupia tu watu vinyoka. Kumbe huyu bwana mstaarabu namna hii. Taarifa nyingi zimeshatujia. Watu wako namna hii. Kwa hiyo kumbe watu wasipoambiwa ukweli, ujinga unachukua nafasi. Lakini wakisikia wenyewe kwa masikio yao wanasema, basi hatutaki ujinga tena. Tumejua wenyewe, hata tukidanganywa makanisani, lakini ukweli tumeujua. Na mtu ukiwa nyumbani kwako fungua mwenyewe. Mtu anasema sinafungua mwenyewe 99, kwani padri yuko pale? Mimi nafungua tu 99.2 nasikiliza. Namsikiliza nabii, naelewa kuwa wamemsingizia. Kwani askofu ananisikiliza? Hanisikilizi wala hanioni. Kwanza askofu hana radio. Mimi hapa huyu namsikiliza, huyu hapa, huyu namsikiliza, huyu. Ungeweza kucheka hata vizuri zaidi ya hapo. Leo nataka nisikie cheko ya kiwango cha juu kidogo. Hallelujah. Kwa hiyo mtu anasikiliza na tuni mwenyewe anasikiliza kwa sauti ndogo, afu ameweka sikio lake hapo, anaogopa jirani asiende kumshtaki kanisani. Kwa hiyo anasikiliza.
Anavyosikiliza baadaye anajua ukweli. Ile anasema kumbe hawa watu ni safi kabisa. Na ndio umuhimu wa vyombo vya habari. Tuna vitu vingi vizuri. Narudia, tuna vitu vingi vizuri. Kwa hiyo sasa nataka nifundishe ile somo. Litarudiwa kwa radio na limerekodiwa kwenye video, litakuja kuonekana pia kwenye TV. Yakatae mafundisho potofu. Tutasoma Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Halafu tutasoma, yani katika ninyi mnavyosoma hapo pangianeni sasa. Nikitaja mstari huu fulani ni wa mtu fulani. Huo wa kwanza nichagueni nani anasoma. Yule wa kule, anza kule. Okay. Nimesema Yakobo 3 mstari hadi wa pili. Hiyo ni mistari miwili. Then tutasoma Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Halafu nitaomba ninyi wawili mnaobaki mgawane mistari ifuatayo, maana ni mingi hapo kidogo. Timotheo wa pili au Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 17. Narudia tena, kitabu gani nimesema? Timotheo au Timotheo wangapi? Wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 17. Hii somo la baraka sana. Yaani hili somo mwanangurumo hapa na yeyote anayenisikiliza kwa njia yoyote ile, wakati huu utakapolisikia somo hili ukalitii ukalifuata, hutadanganywa na mtu yoyote. Hata ndugu yako kama amepotea hata kudanganya, bali we utamsaidia kurudi katika kweli. Kwa hiyo mtagawana nyinyi wenyewe mistari mingapi mingapi pale, ile mstari wa kwanza hadi wa 17 Timotheo wa pili sura ya 3, mtagawana mingapi mingapi. Tukifika kusoma tutasoma. Mafundisho potofu ni aina ya mwongozo. Kwanza neno mafundisho. Mafundisho ni aina ya mwongozo unaopangiliwa kwa namna fulani kutokana na utaratibu fulani au mwongozo mkuu wa juu zaidi unaoweza kumwongoza mtu kufikia anakokwenda au kufikia malengo yake kwa kufuata mwongozo huo chini ya kanuni ya mfundishaji. Kwa hiyo mfundishaji ni mtu muhimu sana inapokuja katika nini? Mafundisho. Mfundishaji yeyote akiwa na shallow mind, narudia tena kwa Kiswahili, mfundishaji yeyote akiwa na mawazo yasiyo na kina katika ufundishaji, wanaofundishwa wote wanakuwa na elimu dhaifu, elimu duni ya juu juu iliyojaa bla bla. Mfundishaji akiwa na ufahamu na elimu nzuri katika Mungu, kwa mfano, anaowafundisha watakuwa watu imara katika serikali ya ufalme wa Mungu. Hata katika mashule ya kawaida, masekondari, mfundishaji yoyote anayefundisha akiwa amelielewa somo akawafundisha wanafunzi watafaulu vizuri. Lakini akiwa anakuja kujaribia kwa wanafunzi, mpaka wanafanya mitihani, wanafundishwa na watu wanaojaribia, hawawezi kufaulu. Tuko vizuri, tunaenda pamoja.
Elimu au tuseme jambo la kufundisha ni swala nyeti. Unapodiriki kufundisha ni jambo nyeti, jambo gumu kidogo. Hata waimbaji wana namna ya kufundisha kwa njia ya kuimba. Dancers kama wale wa kwetu, wale vijana pale, wale ni dancers. Wana dance, wanatufundisha njia ya Mungu kwa njia ya dancing. Kwamba hivyo ndivyo tutakavyomchezea Bwana. Ndio maana mwanamuziki yeyote, mwimbaji, anapotunga kitu kilichojaa mwongozo wa Roho Mtakatifu kinagusa watu. Unapoimba unasikia kabisa uwepo wa Mungu unamiminika. Lakini anapotunga kibiashara pia utajua, kwa sababu ina haraka haraka tu na ni business of course. Lakini ile iliyo yenyewe, kuna wakati fulani baadhi ya nyimbo zangu nilizotunga ambazo sijawahi kuzitoa mahali popote, watu wengi walikuwa wakizitaka nizitoe, nikakataa, nikasema hapana. Zamani, zamani, sio sasa hivi, zamani. Then wakaniambia, hivi kwa nini unakataa kutoa hizi nyimbo watu wanunue? Ungepata fedha, maana watu wengi wangezipenda. Nikawaambia, this is absolutely for the kings and presidents only. For the prestige of the kings and presidents only. Tafsiri, yani nilitunga kwa ajili ya wafalme na maraisi tu, nikiwemo mimi mmoja hapo. Bas, kitu cha serikali kwa design hiyo hakiuzwi. Ila ningekuwa nimeambiwa nitunge wimbo wa kuuza, nitatunga wimbo wa kuuza na nitauuza. Lakini hapo sijaambiwa bado. Miaka mingi imepita. Kwa hiyo Wakristo wanakuwa kiroho kutegemea na nani anayekuwa hapa, mwalimu, kiongozi wao, yule ambaye wanamwangalia. Kwa kesi yenu hapa ni nabii, ndiye mnayemwangalia. Kwa hiyo nabii mnapomfuata, yani nikiwajenga imara kila siku kama mjenzi, mtakuwa imara na nyinyi pia katika maisha yenu yote. Kwa mfano, makanisa yote wanawafuata wale wafuasi, wanaitwa wafuasi, wanawafuata nani? Viongozi wao. Kiongozi akifundisha mambo yaliyopooza ambayo hayawajengi waumini, waumini wanakuwa hivyo hivyo pia, wanadumaa. Kwa maneno mengine, waumini wanamfuata kiongozi wao. Kama alivyo kiongozi ndivyo watu wake walivyo. Kiongozi akiwa mbaya, watu wake wabaya. Kiongozi akiwa na hasira kila mara, watu wake wana hasira. Kiongozi akiwa na chuki, watu wake wana chuki. Kiongozi akiwa mstaarabu, watu wake wastaarabu. Kiongozi akiwa mwenye nguvu ya Mungu, watu wake wote watakuwa na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo sasa mko tayari tuendelee? Ndio maana Biblia inasema, Paulo katika mafundisho yake anasema, ndugu zangu, nawasihi tusiwe walimu wengi. Na sasa hebu kila mmoja niangalie. Kila mtu niangalie. Hebu mfikirie Paulo anasimama mbele ya watu anawaambia tusiwe walimu wengi. Hivi nyinyi watu na maaskofu wangemfikiriaje Paulo? Kwa sababu alikuwa ni mtu kama sisi. Kama mimi, yani mimi hivi nilivyo leo, Paulo hayupo. Yani mimi leo ni kama Paulo wa leo, ni kama manabii wale wa zamani kwa siku za Sasa mfikirie Paulo angekuwa leo yuko ndio amesimama hapa. Ule waraka anaosema msio walimu wengi anauongea. Habari zake zingeongelewaje makanisani? Nataka sawa vibaya, lakini nataka uniambie vibaya yakiwa, yani wangesemaje? Anasema ndugu zangu, nawasihi msiwe walimu wengi. Tusiwe walimu wengi. Unadhani watu wangesema anatakaje? Ana? Mmenichanganya. Kama nimeshika, kama sijashika. Ana wivu, ubinafsi, anajidai, anataka kuwa peke. Hilo ndo neno muhimu nililolitaka. Anataka kuwa mwalimu peke yake. Sasa ngoja tumwangalie. Anza pale, soma Yakobo sura ya 3.
Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza.
Ndiyo, anza. Yakobo anaongea, anza pale. Anasemaje ndugu?
Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
Ndiyo. Unasikia? Umesoma mpaka wa pili.
Bado.
Msiwe walimu wengi. Rudia tena ndugu zangu.
Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
Ndiyo. Hivi unadhani watu wangemfikiriaje Yakobo? Wangefikiria anataka kuwa peke yake.
Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena,
Umesikia hilo neno linalofuata? Mtu asiyejikwaa katika kunena. Endelea.
huyo ni mtu mkamilifu,
Huyo ni mtu mkamilifu. Endelea.
awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu.
Ndiyo. Na hiyo hekima ndio inakosekana katika makanisa sasa hivi. Yaani mtu akishasikia tu kuna miujiza kisongo, siku hiyo anasimama hapa, ujumbe wake ndio huo. Yaani unaona kabisa jinsi ambavyo hawezi kujicontrol tena. Anaanza kusema wametokea manabii wa uongo. Utadhani hilo neno mimi mwenyewe silihubiri hapa. Tunasikia kuna manabii wengi wa uongo na mmoja yuko Kisongo. Imagine mtu yani yuko hapa saa hiyo, yani mafundisho yote yaliyofundishwa chuoni yamempiga chenga saa hiyo. Daudi huyo, Daudi kampiga chenga. Chenga ya mwili nzima. Rudia tena. Tukijua ya kuwa mstari wa pili, rudia mstari wa pili.
Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu.
Mtu awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu, lijamu ile ya punda au farasi ile, ukimfunga zile kamba unageuza hivi zinapinda, hivi zinapinda. Watu wakisema GeorDavie anatumia nguvu za giza, wewe ukiwa madhabahuni katika kanisa lako unaongea kwa usahihi, una control, unakata kona nyingine, unasema huko siendi, wanakomsema vibaya, yule ni mtumishi wa Mungu. Unaona? Umenielewa mpaka hapo? Lakini ukikosa hekima naona kata huko lijamu yako huko huko. Wote mnapotea kwa mpigo. Imagine watu wamekaa mbele yenu kabisa kama hivi mlivyokaa. Tunawafundisha vitu potofu, vitu vibaya, vitu vibaya. Humu ndani kuna wasomi, watu wa aina mbalimbali wanafundishwa vitu vibaya. Huu mstari wa kwanza, twende mnaofuata. Huyo ni nani tumemsikia hapo? Yakobo.
Lakini hebu tumwangalie Yohana Mtakatifu aliyekuwa mwanafunzi wake nane? Yesu, tena aliyependwa sana. Naye msikilize msimamo wake kuhusu mafundisho anavyoongea. Tumsikie pale, twende tusome pale. Niliwaambia Yohana wa kwanza, kwa ulikuwa sahihi, lakini sio kitu nilichofikiria. Kwa hiyo twende Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa ngapi? Wa 6. Panaanza na neno
Wapenzi,
safi. Safi kabisa. Ndio hilo hilo umefika. Ngoja kwanza tuone wengine kama wamefika. Bado nasikia karatasi kwa idadi kubwa kidogo zinafunguliwa. Nataka nihakikishe umefungua, ndio maana yake. Nikisikia sauti zimeongezeka nitajua wote mmefika. Panaanza na neno bado wengine wanafungua, hawajafika. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Panaanza na neno ya idadi imeongezeka. Twende.
wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba.
Unaona? Ngoja kwanza. Wapenzi, msiamini kila roho. Kila roho. Kila roho inayokurupuka inasema na mimi nina upako. Lisikilizeni neno la Bwana. Asema hivi. Hallelujah. Bwana wa Ibrahim wa baba zetu. Rudia pale mstari. Biblia inasemaje? Yohana anasemaje?
Wapenzi, msiamini kila roho,
Ndio. Msiamini kila roho. Yani hata angekuja na kuaruka, akaruka mpaka juu, akarudi tena sawa sawa. We muangalie tu. Mtazame, mkazie macho, muangalie. Ehe.
bali zijaribuni hizo roho
Bali zijaribuni hizo roho.
kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa. Unajua manabii wengi wa uongo ni kila mtu anayesimama hapa mbele katika kanisa lolote anajaribu kuleta neno akisema neno la Bwana la leo linatoka katika kitabu cha, yani yeye sasa naye ni nabii wa aina nyingine, kwa sababu anayeweza kusema neno hilo ni nabii. Mwingine utalisoma kwa unyenyekevu kama lilivyo, uweki madoido yako, kwa sababu sio la kwako, lilitolewa na nabii kama alivyopokea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo manabii wengi wametokea duniani wakifanyaje?
Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu.
Katika hili la manabii hawa wanaoongea, mnamjua Roho wa Mungu wa ukweli. Kwani nyie hamumjui? Mnamjua. Sehemu nyingine katika Biblia inasema ya kwamba nabii yoyote wa kweli atakayesema neno likatokea, huyo ndio nabii wa ukweli. Kwa hiyo katika hilo ninyi mnamjua Roho wa Mungu wa ukweli. Endelea mbele, mtagundua kitu. Endelea mbele.
Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Ndio. Ndio.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja.
Ndio. Roho ya mpinga Kristo ambaye inayapinga matukufu haya ambayo mnayasikia na kuyaona.
Kila roho inayoyapinga matukufu haya ni roho ya mpinga Kristo. Mpaka mstari wa 6.
Na sasa imekwisha kuwako duniani.
Ndiyo.
Ninyi watoto wadogo, mwatokana na Mungu.
Mwatokana na Mungu ninyi.
Nanyi mmewashinda.
Ndiyo.
Kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Yeah. Yeye aliye ndani yako. Sema yeye aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliye duniani. Endelea. Umefika mstari?
Wa 5 bado. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia.
Hao ni watu wa dunia.
Na dunia haiwasikia.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hao ni watu wa dunia. Wanaposimama hapa mbele katika makanisa yao wakanena mambo ya kupinga ukweli juu ya Mungu, hao ni wa dunia. Na kwa sababu hiyo, hebu eleza, soma pale mbele.
Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Sisi tutokana
Na dunia huwasikia. Ina maana waumini wao wakiwa katika hali ya kidunia wanawasikia, tunasikia kule bwana kuna nguvu za giza kule bwana. Si jana leo amesema pale kiongozi wetu mbele madhabahuni, wewe kumsikia leo. Amesema pale asubuhi katika ibada ya kwanza. Wewe ulikuja ngapi? Ya 5. Umechelewa. Somo langu ni mafundisho potofu. Yakatae mafundisho potofu. Yakatae mafundisho potofu. Hilo ndio somo langu. Yakatae mafundisho potofu. Fikiria muujiza wako ulivyoupokea kwa gharama namna hiyo. Fikiria ilivyokukosti kifo, lakini Yesu akakwambia ishi tena. Alafu mtu tu kwa elimu yake ya ujanja ujanja tu anakuja kukwambia kwamba wale ile ni njia ya shetani. Na watu wa dunia wanayasikia hayo. Umemalizia?
Bado.
Malizia, malizia.
Sisi tutokana na Mungu.
Sisi tutokana na Mungu. Endelea.
Yeye amjuae Mungu atusikia.
Ndiyo, angalia. Yeye amjuae Mungu. Hapa ngoja, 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 ngoja. Hapa kuna mtu yeyote? Hapa kuna mtu yeyote tangu amekuja kwenye huduma hii amejikamata ameanza kumuona Mungu mbele yake? Kuna mtu yeyote hapa? Ni wewe? Wewe sasa nikisema vitu vya kimungu au mtu yeyote akiongea vitu vya kimungu vya ukweli, utamsikia. Soma tena, rudia pale.
Sisi tutokana na Mungu.
Sisi tutokana na Mungu.
Yeye amjuae Mungu atusikia.
Ndiyo.
Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii.
Hatusikii. Usipoteze muda kwa mtu ambaye hajatokana na Mungu. Ni kama vile unajaribu kujitahidi, umempenda kuku, ni mzuri, anafanana na eagle, anafanana na tai, unajaribu kusema katu kwenye ile banda, na wewe pia rangi yako nzuri, unafaa kuwa eagle, weka tu huku ndani. Dakika chache ukiwafungulia eagle wataonekana ni eagle, kuku ataonekana ameinama chini anadonoa namna hii. Yakatae mafundisho potofu. Tumalizie andiko letu sasa. Umemaliza eh? Malizia, malizia.
Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu.
Ndiyo. Katika hilo sema sidanganyiki.
Roho wa Mungu wa kweli. Tunamjua, tunamjua. Jamani, hebu tu waimbaji, hebu nitungieni wimbo unaosema sidanganyiki, namjua Roho wa Mungu wa kweli. Hebu kweli tungeni, mpe Bwana makofi ya utukufu. Sema leo ni leo, acha tufurahi. Unajua Mungu amewahudumia mapema, kwa hiyo ni vizuri tujifunze somo sasa. Hey. Sidanganyiki, kwa kweli hatudanganyiki. Kwa kweli hizi sio enzi za ujima wa kiroho, hizi ni enzi za ustaarabu wa kiroho. Watu tumeona nguvu ya Mungu namna hii, tunaelewa huu ni ukweli na huu ni uongo. Huyu anajitahidi lakini hayumo. Na huyu yumo. Haleluya. Ongeza uzito wa makofi kwa Yehova yao. Yes. Huyu anajitahidi lakini hayumo. Hebu imagine hilo neno. Anajitahidi lakini hayumo. Na huyu yumo kabisa lakini hajulikani. Yaani hataki kukubali, watu hawataki kumkubali. Ila yumo. Ndo mwenyewe kabisa. Kwa nini? Kwa sababu neno liwe kweli. Yesu alisema nabii hapati heshima kwa au hakubaliki kwa. Lazima neno litimie. Ukiona mtumishi hakubaliki kwao, jua huyo ndio, yani huyo sasa. Lakini ukiona mtumishi mpaka wamekusanyika wenyewe kabisa kabisa na maaskofu zao wenyewe, alafu wamemwekea kiti, yani anajulikana, msikilize mafundisho yake. Huenda ikawa ukakuta kuna mafundisho potofu ndani yake, na wale wa dunia wanamsikia. Tusome sasa ile sura ya mwisho kwa siku ya leo, tumalizie pale sehemu yetu ya kwanza ya inayosema yakatae mafundisho potofu. Tuanze.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza.
Ndio. Sawa.
Lakini ufahamu neno hili
Fahamu neno hili.
ya kuwa siku,
Kwanza nataka mjue anayeongea hapo sasa sio Timotheo. Ni baba yake. Kitabu ni cha nani? Cha Timotheo. Lakini baba yake kiroho anaitwa Paulo ndio anamuelewesha. Anasema hivi, angalia anavyoanza introduction. Anaanzaje?
lakini ufahamu neno hili
Je, hiyo sio sura ya 3 hiyo? Si ni ya 3? Mstari wa ngapi?
wa kwanza.
Hebu angalia inavyoanza na neno lakini. Paulo huyo amekomaa kweli kweli. Ameanza na neno lakini, hajaanza kusema ndugu wapendwa katika Bwana. Ameanza kwa style nyingine, hatambui wala hata kuna viongozi aseme kwanza nataka kuwatambua maaskofu wote mlioko hapa kabla sijaanza kuhutubia. Ameanza straight. Lakini yani imagine mimi nikisimama hapa nianze na neno lakini. Neno langu la kwanza ndio liwe lakini. Anasema lakini ufahamu maneno haya. Hebu soma, anza tena.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati hatari.
Ndio. Ndio. Nyakati hatari. Hizo ndo nataka sasa tuzisikie hizo nyakati hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Wenye kujipenda wenyewe, hata Wakristo wanakufa, wanakuja na magonjwa, wanateseka. Unamwambia mtu ana mapepo, unamwambia kwamba nenda kamwambie dokta akupatie dawa. Inawezekana umepata labda ugonjwa wa kurukwa akili. Yaani literally kabisa kiongozi wa dini amekaa ofisini analipwa kwa kazi hiyo na anamwambia mtu mwenye mapepo. Hicho kitu huwa hatuna hapa kanisani. Hatuombei watu wa namna hii. Nenda, hebu kamuone dokta, muone dokta. Pata ushauri kidogo wa dokta. Mtu ana mapepo.
Ambaye hata hapa kwenye huduma hata nikimuita mtoto mdogo anaweza kuamuru pepo la mtu lililo ndani ya mtu likatoka. Tumewahi kufanya, sio mara moja. Kwa nini unafikiri inawezekana? Kwanza nataka niseme hivi, swala la ishara, ajabu na miujiza, ngurumo ya upako ni chakula chenu kabisa.
Amen.
Sio kitu cha mjadala. Yaani hapa sio kitu cha mjadala. Yaani hapa ndio serikalini, yani hapa ndio serikali ya ufalme wa Mungu kabisa. Yaani hapa nyinyi ndio sawa kabisa. Ila tunachotaka hapa ni kuwekana sawa juu ya msingi wa neno la Mungu, ili tujue hata tukianza kulipua hii miujiza hatudanganyiki. Tunaenda vizuri mpaka hapo. Nyakati za hatari, watu watakuwa wenye kujipenda Yaani mtu amekaa kabisa anajijali mwenyewe, anajali siku yake ifanyeje iingie, lakini waumini wanateseka.
wenyewe.
Kama hivi nilivyoteremka hapo chini sasa hivi, wakati ule nimewasogezea nguvu ya Mungu karibu. Watu waliokuwa na mapepo nimewatamkia kufunguka. Mmoja mlisikia akisema alikuwa ametupiwa wapi? Baharini. Eh? Yuko wapi yule dada yule? Yuko wapi? Yuko wapi? Unajisikiaje sasa hivi? Keti. Lakini why bother? Kama mtu unajua unalipwa na kanisa lako lilokupeleka kusoma chuo cha Biblia, unahangaika nini kumwombea mtu wa namna ile? Eh? Si ndio maana wanakuja tu wanaanza kusema neno hawajaandika wao, wanasema tusikie neno la Mungu na waletea. Wewe unatuletea neno la Mungu wewe? Umelitoa wapi? Wewe unatuletea sisi neno, umelitoa wapi? Eh? Nawaletea neno la Mungu kutoka katika kitabu. Sisi unatuletea neno la Mungu, umelitoka wapi? Huyu nabii unayemtaja huyu nabii Yeremia, muamini kwanza GeorDavie unayemuona, ndipo utamwamini Yeremia ambaye umuone. Ndio maana Yesu alisema kama huwezi kumpenda ndugu yako unaye muona, forget it. Huwezi kusema unampenda Mungu ambaye umuone, haiwezekani. Forget it. Haiwezekani. Haiwezekani. Hayo ni mafundisho potofu yatakuwa sasa. Unajifanya kwenda kwa Mungu wakati ndugu yako unayemuona umpendi. Mungu ndio maana ameweka ile pima maji. Kama unataka kumpenda Mungu, huyu hapo, au ndugu zako wengi hapo. Ukifaulu kuwapenda basi rahisi kwako kumpenda Mungu moja kwa moja. Moja kwa moja. Moja kwa moja. Lakini mtu ambaye unamuona, nabii ambaye unamuona, Mungu amemleta mbele yako, unampinga, alafu unasema haya yalikuwa ni maneno ya nabii Yeremia. Nabii Yeremia, kwanza nabii Yeremia hata hakujui. For God's sake, nabii Yeremia hakufahamu jina lako. Hakufahamu jina lako. Ukijitambulisha kwa nabii GeorDavie atakufahamu jina lako. Na ndiye ambaye siku moja anaweza kusimama mbinguni akasema hawa ni watu tulikuwa tukishirikiana katika serikali ya ufalme wa Mungu wakati wangu duniani. Maneno mbona yako wazi namna hii? Yule unayemuona humpendi. Unatusomea habari ya nabii ambaye humjui wala yeye hakujui. Anayekujua ni Mungu peke yake, lakini Yeremia, Luka, sijui nani hawakujui jina.
Kwa sababu wao ni kama GeorDavie, ni wanadamu kama wewe na mimi. Elia hakujui. Heri GeorDavie yupo anakufahamu. Mafundisho potofu lazima tuyakatae. Endelea. Endelea.
Wenye kupenda fedha,
Wenye kupenda fedha, ndio hiyo sasa hiyo habari.
wenye kujisifu.
Pesa. Ngoja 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 ingie hiyo kidogo. Tulia kidogo. Wachungaji wao maaskofu wanasema, GeorDavie bwana, watu wengi wanampelekea hela. Hivi akinyimwa yeye mshahara utamsikiaje? Akinyimwa yeye, tujibu wote. Hivi kweli wakisema namna hiyo alafu mbele yao kuna waumini wamekaa, waumini wamekuja kufanya kuleta nini hapa? Tena wao hata hawaponyi mapepo. Wanakaa na mapepo yao mpaka baadaye wanakuja hapo wanasema, hivi nabii ataniona kweli? Watu walivyo wengi ataniona? Alafu akikaa anasema, wewe pale hivi na hivi na hivi na hivi, mwereka taa. Ana tunarudi baharini. Nawaambia hiyo ni classic miracle. Baadaye anasema nimepona nabii nakushukuru, anaanza kuangua kilio, wote tunahuzunika lakini kwa furaha. Asa mtu kama huyu akitoa sadaka yake aseme nabii nenda hii, chukua hii, chukua hii kale hii. Kuna shida gani? Na lakini simfuati hata kwake nyumbani, wala sitakutana naye njiani, tuende Makmudi kunywa ice cream. No, na tutakutana
Ngurumo ya upako.
hapa hapa. Soma, endelea.
Wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao.
Wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Hapo naweka nukta kidogo. Wasiotii wazazi wao sio tu wa kimwili, sio wazazi wao wa kimwili peke yake, hata wa kiroho ndio point hapo pia.
Amen.
Kuna watu hapa wamekujaga hapo kwenye huduma hawajui A, E, I, O, U ya kiroho. Wameanza A, A, sema A, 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 A. Namfundisha huyo aliyekuja. Sema A, E, anasema E, alafu huyo kaondoka. Anasema anaenda kuanzisha huduma, yuko na A, E, basi. Wale watu kazi yake A, E, A, E. Wanamwambia watu wanasema, lakini mbona tunasikia kuna A, E, I, O, U. Sasa huyu kazi yake A, E, A, E, A, E. Ameondoka darasani mapema kabla somo, na somo aliishi kwa siku wala mwaka mmoja. Jipigie mwenyewe makofi kwa furaha siku ya leo. Haleluya. Ninyi mnaokaa kwa uaminifu mnajua A, B, C mpaka Z yenyewe.
Zedi.
Lakini wenye kutaka haraka haraka anajua tu A, B. Huyo anasema nimeshapata kweli huu upako na kuambia watu watanitambua, lakini kumbuka ni A, B. Endelea.
Wasio na shukrani,
Wasio na shukrani kwa yale ambayo Mungu amewafanyia.
wasio safi,
Wasio safi ndani ya mioyo yao mpaka nje. Endelea.
Wasiowapenda wakwao.
Wasiowapenda wanangurumo wenzao. Wakishakuwa wameondoka hapa basi, kutana naye njiani anajifanya hakuwahi kuwa Ngurumo ya Upako. Lakini kwenye radio sauti inamsuta. Au hamjasikia kwenye radio akishuhudia? Nataka hata baada ya mahubiri haya fundi mitambo aweke tena redioni watu wasikie sauti zao. Nabii kwa kweli aliniambia nitoe sadaka ya ukombozi. Nilipotoa usiku huo huo tu asubuhi nimepona. Angalia wanashuhudia namna hii. Lakini jamani, kusema ukweli, namshukuru Mungu kwa sababu alinipa maono ya radio, maana sauti yako ilivyorekodiwa itaendelea kubaki hivyo hivyo siku zote, hatutaibadilisha. Hivyo hivyo siku zote, hatutaibadili. Hata wewe ukiasi, sauti yako inaendelea kuongea tu. Nabii kwa kweli nitakuheshimu mpaka kufa. Umeniponya mimi na familia yangu nilikuwa nakufa. Unajua mara nyingine mtu akiasi namna hiyo anafikiri kwamba sauti yake pia huku nyuma automatically imejifuta. Haijifuti, ipo. Ndio ushahidi huo mbele ya Mungu. Ndio ushahidi huo kwamba Mungu siku moja alikuonekania kutoka katika madhabahu hii, na Mungu anakuletea sauti ya huko mtaani ulioenda kuyaongea yote, analinganisha, anakuambia jisikilize, huyu ndio wewe. Huku ulisema hivi, huku nje unasema hivi. Haya, fungua geti ile pale, ile barabara ya kuelekea kule motoni. Unaifuata mwenyewe kwa hiari yako. Tusiyatukane matukufu tuliyo yaona. Ndio maana ya ule wimbo niliotunga ya kwamba tusisahau mambo yale alotutendea Bwana.
Alotutendea Bwana.
Mnakumbuka huo wimbo? Alitutoa Misri, njoni kwa Yesu
Njoni kwa Yesu msikie,
kwa mkono wa kinabii.
njoni kwa Yesu muone.
Ndio maana ya yale maneno. Endelea mbele. Endelea.
Wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu,
Ndio. Wasiotaka kufanya suluhu, unamwambia ndugu, hivi lakini ulikuwa kwenye ile huduma mambo mengi Mungu amekuonekania, umetoka kwa namna unarusha miguu, hebu rudi kaongea ya mambo, sio vizuri namna. Anasema mimi bwana sitaki bwana. Wasiotaka, endelea.
kufanya suluhu, wasingiziaji,
Wasingiziaji, endelea.
wasiojizuia,
Wasiojizuia.
wakali,
Umeelewa hapo?
wasiopenda mema,
Wasiopenda mema,
wasaliti,
wasaliti,
wakaidi,
wakaidi. Unaelewa kila kitu, unakielewa.
wenye kujivuna,
Endelea. Wenye kujivuna,
wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
tumbo tu. Endelea. Oh yes.
wenye mfano wa utauwa,
Wenye mfano wa utauwa.
lakini wakikana nguvu zake.
Ngoja, hilo neno mmelielewa? Wenye mfano wa utauwa, yani wanaoweza kujifanya kama wao kwenye haya mambo ya Mungu wamo kabisa, lakini down deep ndani
Utauwa, lakini wakikana nguvu zake,
wakikana nguvu zake Mungu.
hao nao ujiepushe nao.
Hao nao ujiepushe nao. Kwa nini ujiepushe nao? By then wana mafundisho potofu. Ili somo hapo mbele nitakapofika pazuri Mtagundua siri nyingi zitakazofichuka. Nina siri kibao Mungu alizonipa, nataka kuzisema katika somo hili. Endelea.
Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu,
Hebu sikiliza huo mstari na upenda sana, ni mzuri. Katika hao wanaokengeuka, wanaoenda tenge, wanaoleta mafundisho potofu, wamo wajiingizao katika nyumba za watu. Soma.
na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi.
Kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi. Ili neno mwenyewe nitalielezea, litakubariki sana. Watu wa namna hii wote wenye mafundisho potofu wanakimbilia kwenye nyumba za watu. Wana ile kutembea nyumba kwa nyumba. Leo kwa mama huyu, kesho kwa mama yule. Kesho kwa mama yule, kesho kwa mama yule. Kwa wanaume hawaendi. Wanaume akijua mme wa mtu yumo ndani, haji. Anauliza tu kama baba yumo au hayupo. Kama hayupo nakuja. Nikuletee neno la Bwana. Hata hiyo Bwana anavyoitamka, Bwana. Niseme zaidi au niache? Na nyinyi wanawake wa Ngurumo ya Upako, nyinyi ni watu mashujaa, watu wa namna hiyo wote wapige nje. Hata kama bwana yako hayupo, mwambie yupo. Mwambie yupo. Kwa hiyo usije, yupo. Sikutaki. Napokea mafundisho kutoka madhabahu itoayo moto na ngurumo. Sasa wewe utaenda kuwa unamwombea mke wa mtu kweli ndani humo ndani mnaomba wawili kila mara mume wake hayupo. Yaani umemaster zile times mume wake za kurudi kutoka kazini. Karibia ya kuja huyo unaondoka. Saa akitoka kweli utakuwa namna hiyo kweli? Ndio mtu utumishi gani? Hayo nayo ni mafundisho potofu. Watu wa namna hiyo hatukubali, hatukubali. Hatudanganyiki. Kama kweli una habari nzuri, mwite basi na mume wake hapo hapo. Mwambie na mume wake, maana mume wake, wanaume hatukubaliki vitu kwa haraka. Tunasikiliza huyu mhubiri afu tunasema mama huyu mtu na kuachia ni mzigo wako mimi. Lakini mwanaume akija hapa akaangalia upako unavyofanyika, mtu yuko kule anapewa unabii, nabii wala hajamgusa, mtu anaenda chini kap, anasema hiki kitu sijawahi kuona. Alafu unaona mwanaume kwa mara ya kwanza anatetemeka kama amekaa na mke wake, anatafuta mkono wa mke wake uko wapi, au shike, ajishike namna hii. Then mwambie hivi, leo ndo unanikumbuka kunishika kweli? Mpaka Mungu ashuke. Alafu ukitoka ukienda nyumbani ukimuuliza, sasa ulikuwa unahangaika nini? Sasa bwana wewe acha tu ile nguvu nyingine. Naomba tusiongelee, nipe chakula sasa. Yaani yule bwana yule, ile nguvu nyingine kabisa ile. Mwanaume amefanyaje? Amekubali. Jumapili nyingine haijafika anakuambia sasa kule Ngurumo vipi wewe? Saa ngapi? Jiandae haraka twende. Jua hiyo ni nguvu ya ukweli sasa hiyo. Lakini hii ya mwanaume kungoja mwanaume aondoke afu seme ameondoka, kama Ondoka nakuja, tuje tufanye maombi. Hiyo ndio hiyo wajiingizao. Soma pale. Wajiingizao
Na kuchukua mateka wanawake wajinga.
Rudia neno wajiingizao pale. Rudia hilo neno.
Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu.
Ndio.
Na kuchukua mateka wanawake wajinga.
Ndio.
Wenye mizigo ya dhambi.
Ndio.
Waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi.
Ndio, kwa sababu wanawake wengine wengi wamehangaika na mateso mengi, kwa hiyo wanaenda kwa waganga wa kienyeji, kwa nani, kwa hiyo akitokea mtumishi naye anasema nakajiupako hapa, anasema niombee basi, njoo ufanye maombi kwangu. Lakini si kwamba anaweza kupotea huyo mwanamke, akiipata ile kweli amefunguka. Kama sasa hivi wengi hapa mmepata ile kweli, mmefunguka, mko huru. Hamkubali tena mafundisho potofu. Hamkubali mafundisho potofu. Alafu hamna huduma ya kistaarabu kama hii. Nabii amfuati mtu nyumbani, unamkuta tu hapo. Lakini huduma zingine kule mchungaji kila siku yuko nyumbani. Sasa unawaza huyu mchungaji madhabahu yake iko hapa pia au vipi? Sasa mchungaji huyu vipi lakini huyu? Kwa sababu kule anahubiri, anatuambia tuje karibu yake. Hapa tena kaja nyumbani. Kukaa hapa ni mpaka saa 4 usiku. Hayo nayo ni mafundisho potofu.
Potofu.
Hatudanganyiki. Endelea, endelea.
Wakijifunza siku zote,
Hao watu wenye mafundisho potofu wakijifunza siku zote, wakidhani wanaujua upako, siku zote wanajifunza.
siku zote,
Endelea.
ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli.
Asante sana. Watajifunza na kujifunza na kujifunza, lakini hawataufikia ujuzi wa kweli.
Wa kweli.
Tena kuna neno kabisa pale. Umesoma neno kabisa? Ila wasiweze ila
Ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli.
ndio wasiweze kabisa, yani absolutely hawawezi kufikia ujuzi wa kweli. Kufuatana na nabii ukajua haina maana umekuwa mtumishi. Mtumishi ni oda nyingine kutoka serikalini, serikali ya ufalme wa Mungu. Endelea.
Na kama vile Yane na Yambre
Ndio, hao wanatajwa walikuwa katika Biblia zamani.
walivyopingana na Musa,
Walipingana na Musa. Endelea.
vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli.
Wanapingana na ile kweli. Endelea.
Ni watu walioharibika akili zao.
Hebu sikiliza neno hili.
Ni
Ngoja liingie vizuri. Rudia, ni watu
watu walioharibika akili zao.
akili zao. Huyo ni nani jamani anaongea maneno haya? Paulo huyo. Watu hao wanaodanganya watu ni watu walioharibika akili zao.
Akili zao.
Endelea.
Wamekataliwa kwa mambo ya imani.
Wamekataliwa kwa mambo ya imani.
Mambo ya imani.
Mambo haya ya imani haya tulionayo, wao wamekataliwa kabisa. Endelea.
Lakini hawataendelea sana,
Hawataendelea sana, yaani kazi yao ni temporary tu. Endelea.
maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote,
Sawa kabisa. Kwa watu wote.
kama vile upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri.
Sawa kabisa. Mmeona jamani neno? Endelea, tumalizie huo mstari, hiyo sura.
Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu
Bali wewe ulioko mbele yangu unayenisikiliza hapa au kwa njia nyingine yote, kama umetii mafundisho haya, wewe umeyafuata mafundisho yangu. Endelea.
na mwenendo wangu
Na mwenendo wangu
na makusudi yangu
na makusudi yangu na imani na uvumilivu.
na imani na uvumilivu
Siku zote umevumilia hapo, ukiwepo, endelea kumshikilia Mungu. Endelea.
na upendo
Na upendo, upendo ule ambao unaonyesha kila mara. Endelea.
na saburi.
Ndio, uvumilivu ule ule.
Tena na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyoistahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote.
Ndio. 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 Bwana aliniokoa katika hayo yote. Yote makusudio ya wanadamu, yote Mungu alituokoa nayo sisi sote. Endelea.
Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Ndio. Ndio.
Lakini watu wabaya na
Watu wabaya na wadanganyaji
wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika.
wataendelea. Ndio. Wakidanganya na kudanganyika. Endelea.
Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa.
Ndio. Ndio. Kaa katika mambo haya uliofundishwa na kuhakikishwa haya mambo. Kaa katika haya.
Kwa maana unajua ni akini
Ndio. Akina nani?
kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao,
Ndio. Naam.
na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu
Tangu utoto, utoto huu sio ule utoto tangu ule utoto wa kuzaliwa ukiwa mtoto. Tangu ulivyoanza kuwa mtoto wa kiroho mahali hapa, umeyajua maandiko ambayo umeyajua hapa. Endelea.
ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Ndio. Ndio. Naam.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonywa watu makosa yao, na kwa kuongoza na kwa kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Ndio. Ndio. Kila tendo jema. Sasa leo tumeishia hapo, lakini nisikilize, hiyo ni sehemu ya kwanza, utangulizi. Sasa nikudokezee kidogo kifuatacho ili uwe na shauku ya kutaka kusikiliza. Baadhi ya mafundisho potofu ni pamoja na mtu kuitumia vibaya meza ya Bwana. Mnajua meza ya Bwana kuna mkate na kuna ile inayoitwa damu ya Yesu, yani ile juisi ambayo inawakilisha damu ya Yesu. Mafundisho potofu ni hivi, mtu anakwambia chukua hii juisi ni damu ya Yesu, weka kwenye pochi, tembea nayo kila sehemu, nenda nayo kokote ukienda, hii ni damu ya Yesu. Ukikuta kuna mashaka mwaga, onyesha ni damu ya Yesu. Hii juisi, hii fruto, mwaga, damu ya Yesu. Hayo nayo ni mafundisho. Sasa safi kabisa, piga makofi yako namna hiyo. Hayo ni mafundisho potofu. Mtu anapokuambia chukua fruto hii nimeiombea, hii ni damu ya Yesu. Kwa hiyo ukikutana na matatizo nyumbani au mapepo, we mwagilia tu, mwagilia tu, hiyo ni damu ya Yesu. Hayo ni mafundisho potofu, na wengi wanapata hukumu na kufa hata kwa sababu ya kuitumia vibaya damu ya Yesu. Biblia, matter of fact, Biblia inasema wengine wameugua, wamekufa, wamelazwa kwa sababu ya kuitumia meza hiyo isivyo stahili. Powerful. Nitakapokuwa naongelea jambo hilo litakutoa tena sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu wengi makanisani wanadanganya. Wengi wanaambiwa, oh, Mungu ameniambia chukua hii fruto, tembea nayo, weka kwenye pochi. Unakuta mama au baba au nani yuko na pochi ina fruto ndani, mpaka fruto inataka kuoza. Anasema nilinunua hii, ni damu ya Yesu kwenye ibada ya maombi kule mkesha, sijui mahali fulani. Hayo nayo ni mafundisho potofu. Mtu anapokuambia mafuta ya upako haya nimeyapaka, nimeyaombea. Kwanza wewe unaombea mafuta ya upako kama nani? Kwa sababu kama yakishaitwa mafuta ya upako yako juu yako, wewe unayaombea kama nani? Nimeyaombea haya, nenda kaogee, kaweke kwenye ndoo ya kuoga, ogea, utapona magonjwa yako. Hayo nayo ni mafundisho potofu. Mtu anapokuambia kanywe mafuta ya upako, hayo nayo ni mafundisho potofu. Mtu anapokuambia lala kwenye hii meza, vua nguo zote, nataka nikupake mafuta ya upako. Yaani watumishi wengine sijui. Tulisoma, lakini tulisoma hao watu wana nini? Hawana. Mmesahau mara hii? Emmanuel, umesahau? Tulisoma watu wa namna hii hawana nini? Akili nzuri. Ni watu waliokataliwa katika masuala ya nini? Imani. So ni sawa kabisa. Yaani kweli kuna vitu mimi huwa navisikia mpaka nasikia hasira. Mtu ameweka kabisa kitanda kwenye meza yake ya ofisi cha kulaza watu na kuwapaka mafuta. Eti anajifanya yeye ni dokta wa kiroho eti. Kama dokta, Mungu alishindwaje kusema kwamba ameweka wengine mitume, wengine manabii, wengine madokta? Singesema, kwani Biblia inashindwa nini kusema? Kweli mtu eti amelala. Kuna watu hapa wameandika vitu vya ajabu kwenye mahitaji yao. Huwa napitia mahitaji yenu ya maombi. Sasa nimepitia, nasoma, naona vitu vya ajabu. Mimi nilienda kwenye huduma fulani, huyu mtumishi ana meza, nani kitanda. Akanambia nilale, akanipaka mafuta mwili wote mpaka sehemu za siri, lakini bado matatizo yangu yanaendelea. Hilo ndio somo langu lijalo. Mpe Bwana makofi kwa ajili ya siku ya leo. Kila mtu amefurahi siku hii.